Yaani jana nilikumuona Kamara Stellenbosch wale, ilielekea mpaka watoe rushwa kwa Fabrice Ngoma au nani huyu Yusuf Kagoma. Mwiko hatumtaki kwenye shughuli yetu. Hatumuhitaji kiongozi wa bodi ya ligi ambaye ana vinasaba vya nyuma mwiko, hatumuhitaji. Safari hii tunaingia. Na vile vile waandishi wa habari mnaingia na mabegi, mtakaguliwa mpaka muonekane. Kwa sababu siku hizi tunajua nyuma mwiko wanatumia mpaka waandishi na FIFA wamewaangalia hawa watu kwenye mbuzi tu pekee, kwenye supu ya mbuzi wanajipanga vurugu mtindo mmoja, mabakuli huku na huku. Tukawapelekea kombe wale, wangebeba kombe bila hata kucheza mpira wale.
Mzee wangu Mwaipaya.
Kama kawaida namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwema lakini
Kwanza twende na salamu za Kizulu.
za Kizulu.
Wewe umeenda kwa Zulu na hata leo.
Sijajifunza chochote.
Haujajifunza?
Chochote sijajifunza.
Kunja nani, kunja kumali nani malume.
Sasa nani tena ni Kizulu hicho?
Sasa kunja, yani kunja nani, kunja nani malume.
Bwana unanichanganya bwana, fainali ya pili unashuhudia.
Ngoja kwanza, kunja ni malume. Wewe unasema kunja ni.
Na wewe nitakuja kutukana watu.
Yaani hiyo Kizulu kabisa. Kunja ni malume, unasema kunja ni.
Tuachane na Wazulu, inabidi tuzungumze Kiarabu maana ndio timu inayokuja.
Kiarabu sasa ndio tunakuja hapo Kiarabu.
Mzee Mwaipaya.
Wiki ile yote tutakuwa tunazungumza Kizulu tu pale. Unaelewa? Kizulu wiki yote ile hapo.
Mzee Mwaipaya kwema lakini?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi hali?
Salama, niye nasikia ndio mmemaliza mechi.
Kama kawaida sasa nilikwambia nani makamu mwenyekiti wangu.
Aliniongopea makamu mwenyekiti ameenda kutafuta goli moja langu.
Nilikuonesha Mesia, nilikuonesha message moja hapa. Nilikuonesha.
Ile siku Almasri.
Sasa Almasi, ina maana yani sisi mechi zote tumecheza katika mfumo yani wa msimu. Kwa hiyo hapa sisi tunachoangalia sisi yani kutimiza tu wajibu.
Mzee Mwaipaya, bila shaka hii ni fainali yako ya pili kuishuhudia kwa macho yako ikifika ukiwa hai, si ndio?
Ndiyo.
Mimi nataka nikuulize utofauti wa Simba ile iliyocheza fainali ile ya mwaka 93 na hii ambayo unaiona inakwenda kucheza mwaka 2025 ni upi?
Utofauti wake tuseme kama unalingana tu, umeelewa? Finali ya 93 golini alikuwa Mohamed, fullback namba 2 alikuwa anaitwa Rashid Abdalla, halfback nani fullback namba 3 alikuwa Deo Mkuki, halfback 4 tulikuwa tunacheza na Godi na Sule Mlimba, center back alikuwa George Magele Masatu, halfback namba 6 Keyboard, unamjua Keyboard? Au mjui Keyboard?
Mimi sikuwepo.
Idi Suleiman Meya Keyboard. Yaani anacheza mpira kama anapiga nani kama kinanda, umeelewa?
Yaani kinanda kile.
Keyboard Idi Suleiman. Nambari 7 alikuwa anaenda nani, kuna bwana mdogo mmoja tulikuwa tumemchukua nani hoteli ya Kilimanjaro hoteli, anaitwa Abdu Mashine. Unamjua Abdu Mashine?
Hapana, mimi sikuwepo.
Nambari 8 alikuwa anaitwa Ramadhani Leni Maufi. Ramadhani Leni Maufi. Center forward alikuwa anaitwa Edo Boy, Edo Lichumila, namba 10 Malota Soma Bolo Jagla. 11 Tom Kipese au anaenda Sande Juma. Hiyo ndio list nakutajia 93, umeelewa?
Sasa mimi nitaka nijue utofauti kiuendeshaji, labda mabadiliko yakoje? Yaani unachokiona tofauti hapo.
Yaani kiuendeshaji kipindi kile tulikuwa kama analog, umeelewa? Lakini sasa tuko kidigitali zaidi, umeelewa?
Ndio.
Kwa sababu tumebadilika, tumetoka huku chini huku tumeingia katika kidigitali. Tumeenda na baadhi hata watu ambao kutoka mataifa ya magharibi, mataifa makubwa makubwa, umeelewa, ambaye wanajua soka, umeelewa? Tumemchukua kocha wa kiwango kikubwa kabisa Fadlu Davids. Kupitia mic yako nishamwambia kama Fadlu Davids ni sawa sana na traffic light.
Anabadilika kulingana na
Yaani muda wote unavyokuja ndio hivyo hivyo. Na aliwaambia hata Stellenbosch bwana, nakuja kwenu kule, lakini mtakavyokuja na mimi ndio nitakuja hivyo hivyo. Walikuwa wanategemea kama taifungua timu kama tumefungua Zanzibar pale, lakini kule tumeenda kwa mipango mikubwa zaidi kama watu jana wameangalia pale. Jana Simba alikuwa nyuma mpira, wachezaji wakiwa kama 7 nyuma mpira. Tunapoenda kushambuliwa klabu ya Simba tuna wachezaji 7 nyuma mpira. Center back anabakia kuwa nani huyu Yusuf Kagoma, half back 4 anakuwa anarudi nani Fabrice Ngoma, full back nambari 2 anakwenda Chamou Karaboue, full back nambari 3 Abdulrazaki Hamza, wing anakwenda Shomari Kapombe, wing anakwenda Shabalala. Hiyo ndio tulikuwa tunavyoshambuliwa. Tunapoanza tena kwenda kupeka mashambulizi tunafungua katika mtindo huu. Tukishambuliwa beki nambari 2 anakuwa Chamou Karaboue na Shomari Kapombe. Shomari Kapombe anakuwa anamkaba yule beki wao yule, umeelewa? Huku Chamou Karaboue anamkaba yule wingi, na ndio maana mipenyo mingi zaidi ya jamaa wale Stellenbosch walikuwa hawapati nafasi ya kupenya, umeelewa? Na tulikuwa tunalifinya goli, yani kuja kumuona huyu nani huyu Kamara huyu, yani mpaka utoe rushwa ndio unaweza kaja kumuona Kamara.
Kumuona Kamara
Yaani jana kumuona Kamara Stellenbosch wale ilielekea mpaka watoe rushwa kwa Fabrice Ngoma au nani huyu Yusuf Kagoma, lakini vinginevyo haonekani Kamara.
kulikuwa Mambo ya rushwa jana uwanjani.
Sasa kama wanataka kumuona nani Kamara ni sio wangelitakiwa penyeza rupia, lakini pale jana ilizibwa ile njia ile pale.
Penyeza rupia. Ila wewe umejisikiaje Simba yako kimeenda finali?
Tulikuwa tuna uhakika, umeelewa? Yaani sisi na ndio maana tukasema vipi tumemfunga Al Masry ukaja kutuhoji hapa, nikamwambia vipi ni jambo la kawaida. Hujaona watu sisi tumeandamana, tumeenda sisi kama yani kuingia tu fainali watu wameenda sisi Msimbazi kule.
Sima Devo amesema, kocha wenu amesema msiandamane.
Yani mashabiki wa Simba ni weledi Mesia, na ndio maana tuna tuzo ya FIFA, umeelewa? Ni mashabiki bora na ni mashabiki ambao wanapaswa kuuzungumzia mpira Tanzania kuliko mashabiki wa aina yote. Hata huyu hapa tumempa kibali sisi, na ndio maana kakaa kwenye meza anazungumzia mpira. Lakini haitaki mashabiki wa timu aina yote wazungumzie mpira Tanzania. Sisi ndio tuna kibali, tuna certificate ya FIFA. Wewe mwenyewe unajua tulipewa mwaka gani hujajua?
Mimi hapa certificate sijaiona.
El Flantino kakabidhi certificate kwa mashabiki wa klabu ya Simba. Mashabiki bora barani Afrika, sio mashabiki wa Liverpool, sio mashabiki wa Manchester United, sio mashabiki wa Barcelona, yani mashabiki bora ni mashabiki wa Simba dunia nzima.
Ulimsikia Madevu lakini alisema kwamba mmeingia finali ila mnaweza mkatoka patupu msimu, yani msichukue kombe lolote.
Ndio maana hamfahamu Fadlu Davids. Unajua star wa timu ni Fadlu Davids. Hatuna mfalme katika klabu ya Simba isipokuwa mfalme ni Fadlu Davids. Hatuna star yani kwenye klabu ya Simba. Unasikia kama Elia Mpanzu unasema kama ni star, lakini bado kuna Jean Charles Ahoua anakutaka kama star. Ukitoka pale ukuta Yusuf Kagoma na ustaa wake. Ukimwangalia Fabrice Ngoma kwanza Fabrice Ngoma kwanza ana nani? Ana kombe ile kashachukua nani kipindi kile kwa Wydad Casablanca.
Ndio.
Hii inaashiria kama tunaenda kupata kombe jingine, kwa sababu hauwezi timu ukapewa kombe wakati hata huna mchezaji hata mwenye kombe. Hiyo ni aibu. Hawa ndugu zetu wanasema amefika fainali. Wewe umeiona fainali amefika hapa?
Ndugu zenu gani tena hao?
Hawa nyuma mwiko.
Nyuma mko ndo nani?
Wewe nyuma mwiko hujui nyuma mwiko? Au kunguru kijani, hujui kunguru kijani?
Jina lao wanaitwa nani? Unawaogopa?
Wanaitwa Yanga.
Yanga si wamecheza msimu juzi?
Nazungumza hadharani, wanaitwa Yanga.
Wa msimu juzi si wamecheza?
Tupelekane mahakamani mkitaka.
Si wamecheza msimu juzi tu hapa.
Wapi? Wewe umeona wapi? Wapi?
Wamecheza na simu moja.
Wapi kwanza tuangalie kwanza wamechezea wapi kwanza? Finali ya kwanza.
Walichezea hapa.
Kulikuwa kuna kombe hapa.
Alikuwepo.
Kwa sababu gani kulikuwa kuna kombe?
Sasa si ndio sheria kwamba mchezo wa kwanza kombe aliji?
Wale CAF na FIFA wameangalia hawa watu kwenye mbuzi tu pekee, kwenye supu ya mbuzi wanajipanga vurugu mtindo mmoja, mabakuli huku na huku. Tukawapelekea kombe wale, wangebeba kombe bila hata kucheza mpira wale bana. Hawa walivyokuwa nani.
Kwamba angelibeba kombe bila?
Yaani bila hata mimi ninavyofahamu mashabiki wa Yanga walivyokuwa na hamu ya kombe, mechi isingechezeka, kombe limechukuliwa tayari, kinani kidedea anapiga mlango nani.
Sawa, sogea kwa hapa sasa, nataka utoe ujumbe kwa wanayanga waliokuwa hawaamini kama mtafika fainali.
Wala walikuwa wanajichelewesha tumesema, kwa sababu klabu ya Simba wala yani usiwekee yani usiwekee asilimia kama haifiki finali. Kwa sababu klabu ya Simba kwanza ndio yani klabu ambayo ina mashabiki wengi zaidi, yani kwanza hata kwenye mtandao tu wa CAF, umeelewa? Wakiposti jambo la klabu ya Simba mtandao unakuwa mzito kwa sababu watu wanagombania kwenda kuposti kule, umeelewa? Kwenye nani klabu ya Simba. Hawa sisi klabu ya Simba ni kubwa. Huyo Florentino mwenyewe alikuwa anajiuliza hivi kweli hata finali asifike jamani? Huyo Motsepe mwenyewe. Wewe unajua kwa nini hawa waamuzi wamebadilishwa?
Hapana.
FIFA amepigwa simu moja tu kutoka na El Florentino.
Wamebadilisha ili iweje?
Watu waje, watu wa haki, kwa sababu ashaona hapa kuna madudu, kwa sababu yule jamaa yule tajiri wa Stellenbosch yule umeendelea ni namba 3 Afrika kama ulikuwa ulijua yule pale.
Sasa ndio walikuwa anabadili.
Tayari wameshamaliza nani? Wameshamaliza mazungumzo na marefari wa nani? Waganga njaa wameelewa. Mwisho wa siku pale imepigwa simu moja tu El Florentino, bwana wewe Motsepe, mbona sikuelewelewi pale? Dunia nzima nataka kuangalia Simba anafanya kitu gani pale sana ni South Africa pale. Wewe unatuletea marefari nani? Huyu refari ana kiwango gani cha kuchezesha nani timu? Mpeleke refari ambaye anakuja kuchezesha klabu bingwa barani Ulaya, nani dunia. Klabu yani klabu bingwa nani ya dunia, umeelewa? Ndio kapelekwa yule jamaa yule Misri na umeona hii nani viala zilizokuwa anafanya kazi. Na napenda kumjibu hata Mandevu mwenyewe, kuna kitu fulani kama amechapia, umeelewa?
Sogea kwa hapa watu wakuone vizuri hapa. Amechapia nini Madevu?
Amezungumzia kama VAR imetupendelea sisi mechi yani mechi ya Zanzibar, umeelewa? Watu angalia Kibu Dennis, si na ndio maana kwamba wachezaji wa klabu ya Simba kabla hawajaenda kwenye uwanja wanapita kwanza wanasoma kwenye darasa. Tunajua mpaka sheria za FIFA wachezaji wa Simba. Wachezaji wa Simba wanajua mpaka sheria za FIFA.
Ndio.
Kibu Dennis, angalia VAR ili hukumu ile tukio la baadaye. Lakini walivyorudisha nyuma sasa, umeelewa? Imeonekana Kibu Dennis yuko huku, yani yuko kwenye pachupachu za wale mabeki. Jean Charles huwa anapiga pale, Kibu Dennis anaanza kutoroka.
Anapotoroka anaingia kwenye box, umeelewa? Kwa hiyo VAR, hukumu ya VAR pale ilikuwa na hukumu jema. Kibu Dennis alikuwa onside au alikuwa offside? Watu wa Yanga hawajui kuna vitu vile kama kuna onside au kuna offside. Lazima ili ulielewe. Kibu Dennis yeye alikuwa anagundua kabisa nikuwa nimeenda huku naweza nikaipoteza, nikapoteza hata nani bahati yetu pale, Messi nikafungwa goli nikaonekana nikahukumiwa mimi pale. Kwa hiyo alibakia huko. Unapoanza kupigwa mpira anahesabu hatua moja mbili, unapigwa mpira, unapigwa mpira, anatoka mabeki anaingia kwenye box. Na alivyoingia kwenye box pale wala hajaingilia ule mpira pale, umeelewa? Na ndio maana VAR ikaangalia, imejiridhisha pale, ilifika akamwambia kati, weka kati kule. Weka kati kwa sababu watu wameenda na sheria. Na kuja kuangalia hata ile goli aliyokosa nani huyo Jean Charles Ahoua alienda na sheria za FIFA. Aliangalia nani Joshua Mutale uko offside, nikimpelekea pale VAR itahukumu, nitakuwa nimefanya kazi bure. Nikimpa Leonard Ateba naye itakuwa offside, umeelewa? Kwa hiyo ngoja nitumie confidence yangu mimi, kujiamini kwangu.
Ni utoe nje.
Sio ni utoe nje.
Au
Alambe mtu chenga kwanza pale.
akalambo mtu chenga akatoa mpira nje.
Sasa mbavu hizo hapo. Angalia wale mabeki, yani shughuli walikuwa wanafanya.
Ndio alitoa nje lakini
Wale mabeki kwanza wote wale wameingia yani kwenye nyavu wote kwanza. Ukitaka kuona kama na jamaa walikuwa hataki kufungwa, lakini kwa sababu Jean Charles Ahoua ni mtu wa viwango, alikuwa anaitafuta engo impossible engo, afunge impossible engo pale, umeelewa?
ndio kiwango kile.
Lakini bahati mbaya ndio umekatika mpira.
Aso bahati mbaya ile ililengwa ipige pale.
Si ndio? Yaani sasa si ndio kuna matokeo, umeelewa? Kuna watu wanakosa magoli hapa, umeelewa? Wanakosa magoli wachezaji wakubwa wakubwa tumeona pale, lakini bado mpaka sasa yani watu hawa doubt wala nini, lakini kwa Jean Charles Ahoua walikuwa na mtukala na ni upande wa pili wachoma mkaa. Kwa sababu kuna wachoma mkaa kwanza, yani siku hizi wameingia watu wanajiita wachambuzi, lakini hao wote ni wachoma mkaa. Ukitaka uchambuzi yakinifu njoo hapa kijiji cha Mwembe Simba hapa, utamkuta Mwarabu, utamkuta nani Malenye, utamkuta MWAIPAYA OG, utamkuta Mnandi JR.
Mwarabu mwenyewe ameshtuka.
Hapa ndio unaweza kachambuliwa mpira A to Z, lakini tofauti na vingine pale utaenda kwa wachoma mkaa utapoteza muda wako bure pale.
Mpira wenu hapa mnachambuaga akishinda Simba, akishinda Yanga mnasemaga mambo sio ya GSM, sio nini, ndio uchambuzi.
Nani? Sasa unaona unataka kwenda huko.
Ndio uchambuzi.
Ili uwe na timu imara. Na ndio maana hii hapa hizi tunataka kumwambia engineer Hersi.
Mimi sasa mimi nahitaji utoe ujumbe ambao ulikuwa unautaka baada ya Simba kwenda fainali. Mike hii hapa nakusikiliza mimi hapa ujumbe wako.
Yani ujumbe yani umekuja sehemu nzuri zaidi kwa sababu nataka tutoe ujumbe, umeelewa? Tusije kurudia makosa 93. Ujumbe ni kwamba tunahitaji viongozi wa klabu ya Simba akiwemo rafiki yangu Musa nani Murtaza Mangungu, akiwepo Crescent Magoli jasusi, yani jasusi lenye mafanikio duniani, ni jasusi, ni KGB.
Ndio. Sawa.
Tunachoomba kitu kimoja kwamba tusije kurudia makosa 93, umeelewa? Makosa 93 tuliunda kamati ya kubakiza kombe katika nchi ya Tanzania, lakini kamati yenyewe ilikuwa ni kamati feki. Kamati ilijaa na watu wa Yanga, na naanza kumtaja mmoja baada ya mwingine.
Sasa sisi hatukuwepo.
Tulia. Tulia sasa, wewe ulikuwa unatumwa nani pipi wewe nani?
Mimi sikuwepo kabisa.
Wewe unatuma mafuta ya taa usilete pipi. Umeelewa? Sasa lazima hii nani maiki yako ilipeleke ujumbe huu, kwa sababu ujumbe ni mzito.
Sawa.
Mama Samia mwenyewe anausubiri ujumbe kama huu.
Unataka uwataje yani?
Nawataja kabisa.
Haya.
Tulikuwa na watu kwenye kamati ya saidia kombe la nani kombe libakie Tanzania. Mwenyekiti alikuwa anaitwa Harun Maundi, alikuwa na IGP wa polisi. Katibu wake alikuwa Ali Hassan Mwanakatwe ambaye alikuwa ni Yanga Mkeleketwa, ni katibu wa Fati. Akawepo na makamu wake alikuwa marehemu Idini Dolanga, naye alikuwa ni Yanga Mkeleketwa na Pan Africa, lakini alikuwa katika kamati ya saidia kombe lifike. Na alikuwepo Leonard Tadeo, afisa utamaduni, umeelewa? Afisa utamaduni naye ni Yanga Mkeleketwa. Tunachohitaji viongozi wa klabu ya Simba, mtusikie si mashabiki, ili kombe libakie hapa. Tunahitaji wale walienda South Africa. Nimemwona kuna waziri mmoja ambaye kutoka Zanzibar ambaye mnyama mkeleketwa kabisa pale, kuna mwana FA mnyama mkeleketwa pale pale, kuna Msigwa huyu, umeelewa, msemaji wa Ikulu. Tunahitaji tuwapate watu wetu wale wale, tusiongezee virusi. Hatutahitaji kuona hata akiwepo kiongozi wa TFF ambaye ana vinasaba vya nyuma mwiko, hatumtaki kwenye shughuli yetu. Hatumuhitaji kiongozi wa bodi ya ligi ambaye ana vinasaba vya nyuma mwiko, hatumuhitaji. Hatumuhitaji hata akiwa waziri nyuma mwiko, hatumuhitaji kwenye shughuli yetu. Shughuli tunaimaliza si wenyewe, wazee wa kijiji cha Mwembe Simba, umeelewa?
Tunachohitaji wakae mbali, damu zisiwalukie. Tuna shughuli na RS Berkane. Na tunachowaambia hata washabiki wa Yanga, uwanja tunaujaza sisi, nyie kaeni kwenye minazi muangalie tu fainali. Kwa sababu kama nyie mlishindwa kulibakiza kombe, safari hii tunaingia. Na vile vile waandishi wa habari mnaingia na mabegi, mtakaguliwa mpaka muonekane. Kwa sababu siku hizi tunajua nyuma mwiko wanatumia mpaka waandishi wa habari. Wanaingia na mabegi yao kama kila Chagamba, kumbe kuna ndimu 7, kuna sindano 7, tunapekua. Takaa mlangoni mimi na Mnandi Jeiala na Mwarabu takaa na Malinyi pale. Waandishi wa habari kuweni makini, msitumike. Safari hii tunaamua sisi ya nani, klabu ya Simba kulibakiza kombe, tumuheshimishe Mama Samia Suluhu Hassan na serikali. Tamko hili limetolewa hapa kijiji cha Mwembe Simba, tunaomba utekelezaji kama mlivyofanya katika Almasri. Hayo ya MWAIPAYA OG, katibu wa ulinzi na usalama katika kijiji cha Mwembe Simba. Ukitaja Mwembe Yanga utakaa lock up la mimi.
Kwa ujumbe mzito umenihusu mpaka mimi.
Utakaa lock up ukitaja Mwembe Yanga, taja kijiji cha Mwembe.
Kwamba kama ni Mwembe Yanga nitakaa loka hapo.
Utakaa lock up, tutapiga simu moja defender na kuja na kuchukua, hautaonekana tena hapa.
Lakini wewe ndio umetangulia kusema Mwembe Yanga, si umetamka?
Mwembe Simba hapa ni Mwembe Makundi. Tumewapa mkataba kwamba wakitaka kurudisha neno la Mwembe Yanga hapa waingie robo finali hat-trick. Yaani waingie mara tatu mfululizo. Msipoingia pale ili jambo limekwisha, kijio tumekiteka, kijio kitakuwa cha Mwembe Simba pale. Na tunamuomba Mohamed Dewji vile vile alete jina la huu mtaa. Tumeshaua kuanzia leo kwamba hautakuwa inaitwa eneo la Mwembe Yanga, itakuwa ni Mwembe Simba. Mohamed Dewji, lipia hilo jina, gharama yake kwa mkurugenzi wa jiji apate hela, tuingizie taifa tani pesa.
Huu ujumbe wa mwisho hata sijauelewa. Mimi naenda kufunga.
Wewe kafunge. Mimi nimeshamaliza kwamba Mohamed Dewji atuletee jina hapa, tunataka kubadilisha jina kwa sababu majina si tunalipia.
Si mmeshaliita wenyewe.
Sasa tunahalalisha sasa mkurugenzi wa jiji apate hela kupitia nini?
Hii ni finali. Mkilichukuaje?
Nani?
Kombe yenyewe mkilichukua bwana.
Hawa RS Berkane nataka nimfahamishe Mandevu. Unajua Mandevu anaingia na kutoka. Hapa nyuma, yani nyuma ya kamera pale alikuwa anaiomba jezi hapa hivi.
Mimi ngoja nikafunge. Ngoja nikafunge.
Ngoja nyuma, yani nyuma ya kamera alikuwa na majezi.
Sawa.
Umeona? Nachotaka kumwambia kitu kimoja Mandevu, tunaenda kucheza na RS Berkane. RS Berkane wanaifahamu klabu ya Simba. RS Berkane ndio alisababisha Pape Ousmane Sakho aonekane Ufaransa kwa goli yake bora amekuja kufunga pale, umeelewa?
Sawa,
Kwa hiyo RS Berkane wanajua kabisa wanaenda kumkuta Fadlu Davids. Fadlu Davids vichochoro vyote vya Morocco anavifahamu, aingie huku atoke huku.
Sawa, Madevu alisema hivi, mkiwa mnafungwa pia msiwe na hasira sana. Yaani mkawa mnakasirika kasirika ovyo kama alivyokuwepo na nyie hapa. Mnamfukuzaga pale.
Ngoja Mandevu Mesia, mimi ndio yani elewe, mimi ndio nalinda ngoja tulia Mesia, mimi nalinda usalama hapa.
Muwa mnamfukuza pale.
Mandevu Simba tunafungwa, tumeshafungwa na Constantino goli 2-0, umeelewa? Tumekuja hapa Mandevu kakabidhiwa mic. Tena mimi niwaambia baba aanze Mandevu, Mwarabu atafuatia nyuma yake kwa sababu Mandevu huwa anajichanganyaga mara nyingine anatoa data mengine ambazo sio za ukweli. Kwa hiyo ukimwachia kwanza, ukimwachia ni afanye mwishoni atasababisha yani pointi zenu zote ambazo nani wewe utampeleka wewe wakati hana pointi za msingi. Ndio maana wote tunamweka katikati, tutajua kumshindilia misumari ya moto, umeelewa?
Sawa.
Asante sana.